Tulipo, mahali ambapo meli ipo, pia matibabu yataendelea kutolewa na madaktari bingwa, ambapo tutapata utaratibu punde tutakapokuwa hapa. Aidha, nifafanue kidogo ya kuwa meli hii kwetu na service hii ambayo itatolewa ni mwafaka na ni muhimu sana. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, Dar es Salaam inakisiwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5.3. Kwa mantiki hiyo, meli hii kuwa hapa haijakosea, wala Jeshi la Wananchi wa Tanzania hawajakosea, lakini pia Jeshi la Ukombozi la China hawajakosea. Nitumie pia nafasi hii kuwakaribisha tena madaktari, wauguzi na mabingwa wote waliotoka nchini China, na tunafurahia ushirikiano mkubwa ambao marais wetu wa nchi hizi mbili wameimarisha kwa miaka mingi, si tu katika masuala ya kitabibu, lakini pia katika masuala ya kibiashara na katika masuala mengineyo. Nitoe wito kwa wana Dar es Salaam wote kujitokeza kwa wingi kwa kuzingatia ratiba hii ili waweze kupata matibabu haya ambayo yanaletwa kama fahari ya ushirikiano mkubwa uliopo kati ya China na Tanzania. Na hapa kwa dhati tunawarejea viongozi wetu wa mwanzo kabisa, waasisi wa mataifa haya, yaani taifa la Tanzania na taifa la China. Bure. Matibabu haya yatatolewa bure. Kwa mantikio, nitoe rai kwa wananchi wote wanaohitaji huduma hizi kujitokeza kwa wingi ili kuitumia fursa hii. Hii ndiyo meli ambayo mnaiona ni meli kubwa kupata kupiga nanga katika bandari yetu ya Dar es Salaam.
Huduma rasmi zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 18. Leo ni siku ya maandalizi, wataweza kutembelea zile hospitali ambazo mabingwa watakwenda. Kesho wataenda kuangalia wagonjwa walioandaliwa ili wajiandae na vifaa gani. Tarehe 18 huduma zitaanza rasmi. Natoa rai kwa wana Dar es Salaam waje watumie fursa hii kwa hiyo kuweza kupata huduma, na huduma ni bure, hakutakuwa na malipo yoyote katika kipindi hichi cha maadhimisho. Asante.
代表指挥员何永明少将以及全体任务官兵，向各位致以崇高的敬意，并对此次访问给予关心、支持和帮助的各界朋友们表示衷心感谢。
At this moment, on behalf of my partner, Rear Admiral He Yongming, and all the officers and sailors of this mission, I extend our utmost respect to all of you and heartfelt gratitude for the care, support, and assistance provided by friends from all sectors for our visit.
此次和平方舟号医院船访问坦桑尼亚，是落实两个元首达成的全面战略合作伙伴关系的具体实践，也是推进构建中非命运共同体的务实举措。
The visit of
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.